Binti alikuwa anaitwa Charlene au Charlie cha che che cha cha sijui cha nini.
Mm?
Binti alikuwa anaitwa Charlene, ni Charlene?
Charity.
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 Rafiki yangu.
Rafiki yako.
It's my friend. Prophesy, man of God.
Yesu. He. Sasa nimekuombea.
So I prayed for you.
Eh? Mleta uombewe.
Yuko Zambia.
Hmm?
Yuko Zambia.
Yuko Zambia.
It's in Zambia.
Nilikuwa nakaa naye Zambia.
Mambo yenu hayakuwa mazuri.
Your things are not good.
Sitaki kuingia kwenye mambo yenu hayo.
I don't want to go deep into those matters.
Yesu akusaidie.
May Jesus help you.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Maana huwa nimeumwa sana, naishi kwa pain killer. Ila leo nilivyokuja kwenye maombi, sikumeza dawa, kwa hiyo bado na maumivu makali.
I live on painkillers without taking medicine.
Nilikuwa hata kusimama nilikuwa siwezi, nilikuwa nimekaa
Wanasikia maumivu makali.
I feel there's too much pain.
tu pale.
Walikuwa wezi. So, wanasikia maumivu makali.
Ndio.
I'm going to make it disappear now.
Weka mkono wako hapo.
Touch it now. Put your hand there.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Kwa sababu hilo naliweza.
Because you are able to do this.
Unaweza kutenda yanayoshangaza wanadamu.
You are able to do those that can surprise humans.
Bwana Yesu, naomba uvimbe
I pray that this swelling, so that may disappear, so that this mama can be free, so they may have health, may have good health, for you, for the glory of your name.
uyeushe, mama awe huru, awe na uzima, awe na afya njema, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Amen.
Amen.
Maumivu yako wapi?
Pain.
Yamepoa sasa hivi. Na hali.
Uko sawa?
You are okay.